Yeah. Sababu yeah. Cheza namna hiyo. Yeah. Hapo sasa. Chekecha, chekecha, chekecha. Yeah. Sababu. Amen. Wapi kelele za shangwe tena? Amina. Cheza, cheza namna hiyo. Sababu.
Wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu ya mimi kuishi.
Mina shukuru Baba.
Na nashukuru.
Woo! Turi opposite. Para pa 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 pa. Haya. Eh. Eh. Hiyo.
Hapo sasa.
Ng'ang'ania ni huyu Yesu.
Ng'ang'anieni huyu Yesu.
Ng'ang'ania ni huyu Yesu.
Ng'ang'anieni huyu Yesu.
Ng'ang'ania ni huyu Yesu.
Ng'ang'anieni huyu Yesu.
Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana.
Ng'ang'anieni huyu Yesu.
Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana.
Ng'ang'anieni huyu Yesu.
Ng'ang'ania ni huyu Yesu. Haleluya.
Ng'ang'anieni huyu Yesu.
Ng'ang'ana.
Ng'ang'anieni huyu Yesu.
Da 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 da. Da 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 da
Ng'ang'anieni huyu Yesu.
da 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 da.
Ng'ang'anieni huyu Yesu.
Ng'ang'ania ni huyu Yesu.
Ng'ang'anieni huyu Yesu.
Ng'ang'ania ni huyu Yesu.
Ng'ang'anieni huyu Yesu.
Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana.
Ng'ang'anieni huyu Yesu.
Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana.
Ng'ang'anieni huyu Yesu.
Anaweza ponya magonjwa sugu.
Ng'ang'anieni huyu Yesu.
Ng'ang'ania ni huyu Yesu.
Ng'ang'anieni huyu Yesu.
Wapi vigelegele? Hallelujah.
Yeah. Che, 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 che. Yeah.
Hallelujah.
Wapi kelele za shangwe tena jamani? Amina.
Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu.
Amen. Hallelujah.
Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu.
Yeah, yeah. Aibo.
Alizaliwa kwa tabu yeye.
Yeah, yeah.
Kwa yeye ni Mungu, vita vyake yeye hakuna kabisa.
Walidhani ni mtu wa kawaida.
Vita vyake Yesu nani atashinda? Hakuna, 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 kweli hakuna.
Aliye kama Yesu kweli hakuna.
Sema hakuna, hakuna, kweli hakuna.
Hakuna kweli hakuna. Aliye mwanaume kama Yesu.
Oh, hakuna.
Hakuna kweli hakuna. Aliye kama Yesu kweli hakuna.
Oh, hakuna.
Hakuna kweli hakuna. Aliye mwanaume kama Yesu.
Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu.
Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Alizaliwa kwa tabu yeye, walitaka kumuangamiza,
Hawakujua
kuwa yeye ni Mungu, walidhani ni mtu wa kawaida. Vita vyake Yesu nani atashinda? Hakuna, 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 kweli hakuna.
hakuna,
Aliye kama Yesu kweli hakuna,
hakuna,
Wa. We. Weka mikono juu namna hii. Twende, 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 twende.
Hallelujah.
Amina. Yeah.
Basi mtu wa Mungu, tutengeneze duara pale ulipotengeneza bonge moja la duara, acha nafasi katikati.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ni watu wangapi wako hapa wafanya biashara? Wafanya biashara walioko hapa, wafanya biashara, hebu njoo hapa hivi. Wafanya biashara, kaa hapa. Wafanya biashara, hebu tengeneze duara, tengeneze duara haraka haraka. Hebu naomba tofali kama mbili hivi. Chiwawe, hebu leta tofali hapa, hata za udongo. Wewe ni mfanya biashara? Na wewe, na wewe. Wengine tusimame haraka haraka, tunatamani tuondoke sasa hivi. Wale wafanya biashara, wafanya biashara, vijana mpo? Nilikuwa nataka ikae vizuri. Nani tofali hata la kuchoma. Wafanya biashara, inua mkono wako juu, sema Yesu asante, niko mbele zako Yesu, naendelea kutubu Yesu, naendelea kuomba rehema. Yupo aliyenisimamisha mahali pamoja, sema kuanzia sasa, aliyesimamisha biashara yangu anaenda kubaki na aibu, atabaki na aibu kwa jina la Yesu Kristo. Anayeiba pesa zangu au heshima yangu, sema atabaki na aibu kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa Yesu, huu mwaka ni wangu wa kufanya biashara na nitaona faida. Asante Yesu. Haleluya. Wangapi wanao imani? Ninyi wote ni wafanya biashara? Haleluya. Kuna binti mmoja juzi juzi alikuwa hapa, alikuwa naumwa, lakini yeye ni kifua kinambana sana, lakini akasema mimi tangu nilipoanzisha tu biashara yangu, biashara ilichanganya ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, lakini kuanzia hapo nikifika hapo dukani kwenye biashara ni kuumwa tu mikono na kadhalika. Haleluya. Nikamwambia ngojea niliombee. Nilipoliombea nikaja nikamwambia hapa pa kanisani, nikamwambia kwamba hebu nenda kaangalie dukani kwako au kwenye biashara yako kuna nini mahali unapodunduliza hela, kuna nini? Akasema ni kweli, mimi nilikuwa nadunduliza tu hela kidogo kidogo kwa ajili ya kodi ya nyumba. Kwa hiyo nikiuza kuanzia asubuhi mpaka jioni natoa shilingi 5,000, 6,000 naweka kwenye nini hicho kibobo. Lakini tangu nimeanza tu nikaanza kuumwa na mikono kufa ganzi na kukakamaa usiku. Haleluya. Sasa nikamwambia hebu nenda, kuna kitu utakachokiona. Haleluya. Kwa hiyo alipokwenda akakuta pembezoni mwa hicho kibobo kiko hapa pembeni kuna kakibuyu kiko pale, kiko pale. Na alipokichukua alianguka, akanipigia simu, nikamwombea, akaniletea. Nilimwambia aje leo tutakipasua leo. Nadhani anasema walikuwa na shughuli kwenye kwaya upande wa kwao, ameshindwa kuja. Haleluya.
Na mimi inabidi ninajua kabisa kwamba inaweza kukusaidia hata wewe mwenyewe ukatoka. Haleluya. Inawezekana na wewe vile vile unafanya kazi, ulifungua biashara au chochote kile, baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, hakuna unachokifanya tena. Kuna wengine mikono inakakamaa, na sio kukakamaa tu, miguu inakufa ganzi, hasa ni asubuhi, na hakuna kinachofanyika tena. Maana yake kuna mtu aliyechungulia kwenye biashara yako na yeye kibobo kimebaki pale, lakini akivunja hakina hela. Akivunja hakina nini? Hela. Lakini nilipokiangalia hicho kibobo alichokuja nacho, hicho kibuyu ndani kuna zile ni senti 50 kama sikosea, ziko 4, senti 50 ndio ziko huko. Sasa sijajua kwamba ndio zinazochukua hela yake au namna gani, mimi sijajua zimewekwa kwa mazingira gani, sijui. Lakini ukiangalia, ukiinamisha kile kibobo sana sana, kuna kitu kama matone ya damu yanadondoka. Haleluya. Maana yake ni biashara yako imefanyaje? Sema imeuzwa, imeibiwa. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Michael, niletee hiki hapa, niletee chenyewe hiki hapa, kishike tusiogope. Hicho hapa, hiki hapa, nataka nikipasue. Haleluya, haleluya. Kasirika, sema kwa jina la Yesu Kristo, aliyeiba pesa zangu, aliyeiba heshima yangu, kuanzia sasa kile kibuyu kilichokamata pesa zangu, sema kinaenda kuharibiwa, kinaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema na kuanzia sasa mikono yangu inaenda kutoka, biashara yangu inaenda kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Nikazie macho. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu aliyeko mahali hapa au baba huyu Yesu. Tazama, inawezekana anafanya biashara lakini haoni faida, na inawezekana mwanzoni alipolifungua hilo duka alikuwa anaona faida na kadhalika, lakini baada ya muda hakuna faida tena, wala hakuna heshima tena. Tena inawezekana ikifika kila mwisho wa mwezi yeye ni kuumwa, ni kuumwa. Nasema katika jina la Yesu Kristo, kile kibuyu kilichoko nyumbani kwa mama huyu, kwenye biashara yake, kwenye ulimwengu wa roho, nasema nakiita mahali hapa, nasema nakiita mara ya 7, na nitaenda kukipasua kama ninavyokwenda kupasua hiki. Hiki nitakipasua kwa jina la Yesu Kristo. Yule binti ameshatoka, yuko vizuri na biashara zimeanza, amebakia wewe mama. Nasema kupitia hiki hata biashara yako inaenda kufunguliwa, heshima yako inaenda kurudi katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako wanaenda kufanikiwa. Yuko aliyesimama akasema watoto hawatakupa chakula, lakini naenda kubadilisha maneno yao, watoto watakupa chakula. Naenda kubadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Eti watoto wako hakuna kumiliki, na ndio maana wakawekea roho ya ulevi. Inawezekana kiko kitu kama hiki kimewekwa nyumbani kwako. Nasema nakiita mahali hapa kwenye ulimwengu wa roho, kija hapa na nitakipasua, na wewe mama unaenda kutoka. Kuanzia sasa watoto wako watabarikiwa, watamiliki kwa jina la Yesu Kristo. Wale wanaokunywa sana wataacha, nasema wataacha kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Wangapi wako tayari? Naenda kukipasua. Vijana mpo? Vijana, hebu nisaidieni kuzuia vurugu. Nikazieni macho. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante Yesu kwa ajili ya mama huyu Yawe. Ninajua wako wengi ni wafanya biashara, mwanzoni walikuwa wanaona faida, sasa hivi hakuna faida tena. Nasema kupitia binti huyo aliyetegwa na kibuyu kama hiki, nasema naenda kukipasua sasa. Najua hata wewe mama, kama biashara yako imefichwa kwenye kibuyu, inaenda kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Nasema itatoka, heshima yako itatoka. Huku ndani wameweka huko pesa senti tu, hakuna noti. Maana yake uruhusi kumiliki pesa, na ndio maana ukimiliki ikifika 200,000 3, 4, 5 unaanza kuumwa, watoto wanaweza wakaumwa na kadhalika. Lakini nasema naenda nyumbani kwako, mahali popote pale, kwenye biashara yako, mahali kilikofichwa, na nikikipasua katika jina la Yesu Kristo.
Na wewe unaenda kutoka, heshima yako itatoka. Walichukua miguu yako unyayo, maana yake wakakamata hatua zako, hakuna kusonga mbele. Na kwa jina la Yesu Kristo nikikibomoa tu, presha kwa heri, kensa kwa heri, nasema yamkini agano la damu lililoko ndani ni kwa ajili ya presha. Kimebeba magonjwa yako hii, kimebeba umasikini wako. Nasema kwa jina la Yesu Kristo na kibomoa, na yule binti anaenda kutoka moja kwa moja kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya ajali sikia, nimesema hata kama kiko kibuyu kilichokamata maisha yako kinasema eti watoto wako watagongwa na gari au bajaji, nasema natengua hilo agano, hakuna tena. Kile kibuyu kule nyumbani kwako nakiita, nasema nakiita kwa jina la Yesu Kristo. Naenda njia panda, mahali popote pale, naenda 1 2 3, yo share hiki hapa, hiki hapa kilichokamata maisha yako, nasema hiki hapa kilichokamata kazi yako, kimepewa jina, kimepewa mamlaka, eti kikamate pesa zako, kikamate heshima yako. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, nasema inaenda kutoka, inaenda kutoka. Hiki kibuyu ndio kimetumwa, ni sadaka inayokaa nyumbani kwako, kwenye mabokiti, kwenye masale, inakubana wewe. Na ndio maana watoto uliowazaa kupita kwenye tumbo lako ni walevi. Nasema ni walevi leo. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, hiki hapa naenda kukipasua. Nasema nakipasua sasa, ili utoke, kazi yako itoke, heshima yako itoke, pesa zako zitoke, ili umiliki kwa jina la Yesu Kristo. Hiki hapa umekiona, hiki hapa nasema naenda kukipasua mara ya saba. Nasema nakipasua mara ya saba. Biashara yako itatoka. Nasema biashara itatoka, heshima itatoka, hutalia tena mama. Nasema hutalia tena. Unaenda kwenye biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni, maana yake huuzi, lakini yuko aliyesimama na hiki kibuyu, yuko aliyesimama. Huyu alikuwa anaweka pesa, lakini akiangalia kwenye pesa hakuna pesa. Maana yake kibuyu kimechukua, heshima imeenda. Naenda kukipasua sasa kwa jina la Yesu Kristo. Nakipasua sasa. Hiki hapa naenda kukipasua. Nasema nakipasua. Fungua macho, angalia mahali hapa. Fungua macho uangalie kinavyoenda kupasuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kinapasuliwa. Watoto wako watatoka, hawatalewa tena. Kazi itatoka, heshima itatoka kwa jina la Yesu Kristo. Miguu yako itatoka, hakuna operesheni tena, hakuna operesheni tena. Naenda kupasua mara ya saba. Nasema napasua mara ya saba ili utoke wewe, watoto wako watoke, biashara yako itoke, tumbo lako litoke, kifua kinachouma hakuna atakayesimama tena. Na kipasua moja, nasema napasua sasa, napasua moja, napasua mbili ili utoke, napasua mbili, napasua tatu, nasema nakipasua tatu ili pesa zako zirudi, ili mtaji wako uweze kurudi kwa jina la Yesu Kristo. Napasua tatu, napasua mara ya saba, napasua tatu ili pesa zako zitoke, heshima yako itoke. Na ole wake aliyekukamata akakuweka kwenye hiki kibuyu, ina maana narudisha huko watoto wake, narudisha huko watoto wake heshima. Napasua nne, nasema napasua nne, napasua nne, napasua nne, tano, nasema tano, sita. Haya, simameni wote mliolala chini, simameni haraka, simameni wote mliolala chini, simameni, simama wote kwa jina la Yesu Kristo, simama wote, simama wote, waguse wale wote wainuke, Wale wote lazima wasimame, wote wote wasimame. Ugonjwa, ugonjwa, presha, kensa. Sikiliza, simameni, simama wote, simameni wote. Yesu asante. Kifua chako mama kinaenda kutoka, hakitabana tena, hakitabana tena. Biashara yako inatoka, heshima yako inatoka. Naenda sasa, haya, naenda nne nne. Angalia huku tunavyokipasua. Fungua macho yako, angalia, tunakipasua. 4, 5. Haya, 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 haya. Angalia hapa, tunaenda kupasua. 6, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 7, hiyo hiyo. Wewe uliyesimama, inua mikono yako, mshangilie Yesu. Inua mkono wako, sema Yesu asante, asante Yesu. Sema hata mimi naenda kutoka. Kasirika, sema natoka. Wale wote walionifunga ili wapate faida, sema utapata hasara. Sema natoka. 1, mbele kwa nguvu, 3, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mshangilie Yesu, waambie wasimame, waambie wasimame. Njoo pitia hapa moja moja, pitia hapa haraka haraka, pitia hapa moja moja, chap chap, pitia hapa. Yesu amekutoa mama yangu, umetoka, umetoka, ametoka, wote wametoka, wametoka wote, wametoka wote, wametoka wote, wametoka wote kwa jina la Yesu Kristo. Wametoka wote, wametoka, wametoka wote. Nikazie macho, wametoka wote. Magonjwa hayana nafasi tena, wametoka wote. Umasikini, biashara kubwa kubwa zinarudi tena, zinarudi hiyo. Asante Yesu Kristo. Pesa zinarudi, heshima inarudi, aliyekutenda ni zamu yake. Asante Yesu. Mchumba huyo, mchumba huyo. Asante Yesu Kristo, asante Yesu. Leta mkono, heshima yako iwe narudi. Yesu asante, asante Yesu Kristo, asante Yesu. Nikazie macho hapa, rais, kwa heri, kwa heri, kwa heri haraka. Nikazie wewe, kwa heri, kwa heri. Asante Yesu Kristo. Nikazie macho wewe na wewe, kwa herini wote, kwa herini wote. Yesu asante. Nikazie macho haraka haraka, haraka haraka, nikazie macho. Asante Yesu Kristo, asante Yesu. Pressure, kwa heri Yesu Kristo, asante Yesu, asante Yesu Kristo, kwa herini, asante Yesu. Leta haraka haraka hiyo, haraka, kichwa, kwa heri. Asante Yesu Kristo, asante Yesu. We haraka haraka na wewe haraka, leta hapa haraka. Wewe nini unataka? Unataka nini? Unakufa. Kwa nini ufe?
Mtoto wake.
Mtoto wake. Wacha upate hasara. Kwa heri. Asante Yesu Kristo. Kwa heri, kwa heri wote. Yesu. Kwa heri wote. Kwa heri wote. Kwa heri wote. Pesa. Kwa heri wote. Asante Yesu Kristo. Tumbo. Kwa heri haraka haraka. Asante Yesu Kristo. Nikazie macho mama, nagusa hapo kwenye tumbo. Asante Yesu Kristo. Kwenye miguu, acha miguu yake, achia ganzi, ganzi kwenye miguu. Asante Yesu Kristo, asante Yesu Kristo. Haraka haraka. Sharifu, unataka nini Sharifu? Kwa heri, mwache huyu binti.
Asante Yesu Kristo. Mahaba ndio upanga huo, upanga huo. Asante Yesu. Nakata kwa heri. Asante Yesu, asante Yesu Kristo. Nikazie macho, nikazie, sogea hapa. Yanafua, tembea tu, tembea tu haraka haraka, tembea, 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 tembea. Achieni miguu yake, achia miguu yake haraka, achia miguu yake, achia miguu, akutane na faida kuanzia kesho, sio hasara, sio hasara. Achieni. 1, 2, 3. Sante Yesu Kristo, sante Yesu, sante Yesu Kristo, sante Yesu Kristo, sante Yesu. Nikazie macho, kazi hiyo ile ya heshima, hiyo ya heshima, tumbo lako haraka. Sante Yesu Kristo. Haraka haraka binti, nikazie macho, nikazie macho hapa, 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 hapa. Hicho kifungo, kifungo, achieni kifungo haraka. Na wewe, na wewe wa nyuma, nikazie macho hapa, hapa, hapa. Kwa herini, kwa herini, wapasua kichwa. 1, 2, 3. Sante Yesu Kristo, sante Yesu, sante Yesu Kristo, sante Yesu Kristo, sante Yesu, sante Yesu Kristo, sante Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Sema Yesu Kristo, sema bado niko mbele zako. Biashara yangu iliyoibiwa, yamkini wageni wako kule nyumbani au kwenye chumba cha biashara. Sema kwa imani nilionayo, sema nawaita wote. Kasirika, sema njoo hapa, njoo. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu Kristo. Sema baki hapa, sema nawarusha madhabahuni, sema mbaki mahali hapo, baki hapo kwa jina la Yesu Kristo. Sema mtaona biashara yangu tena, hamtagusa watoto wangu tena, hata kazi yangu, hata usiku wangu hamtaugusa tena. Sintakosa usingizi tena, sitakosa usingizi tena. Sema usingizi ni haki yangu, sema usingizi ni haki yangu. Kasirika, sema aliyekamata usingizi wangu, sema nampiga, sema napiga, napiga. 1, 2, 3, 4, kwa nguvu 5, kwa jina la Yesu Kristo. Shika potosini haraka haraka kwa ajili ya muda. Gusa gusa potosini, gusa gusa potosini. Sema kama Mungu wangu aishivyo, ewe utosi sikia, hakuna kuuma tena, hakuna, hakuna. Na kusaidia kugusa utosi katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ikifika kuanzia saa 4 saa 5 wanaanza kuumwa na kichwa. Nasema nafuta ile agano la kuumwa na kichwa. Nasema nalifuta kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine anapokuwa kazini, kichwa kinaanza kuuma, kichwa kinaanza kuuma. Anapokuwa kwenye biashara yake, anapokuwa kwenye biashara yake, kichwa kinauma. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, nagusa utosi wako, kamata kule. Nasema nagusa utosi wako. Wageni waliokaa utosini, wametumwa, nasema waje hapa, wabaki hapa. Na kusaidia kugusa, napagusa moto hiyo, shia moto, achia utosi hiyo, achia utosi kwa jina la Yesu Kristo. Nasema nawaondoa wale wote wanaokaa utosini, naharibu kazi zao, maneno yao, kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3, yo. Asante Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kuna wengine wako mahali hapa, njoo mmoja, sogea hapo hapo hapo, yule pale, wewe na huyu hapa na huyu hapa. Kaeni foleni, mnikazie macho. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 6, Isaya anasema Alipokufa mfalme fulani, na alimuona nani? Bwana. Akafika mahali kwenye 14 pale akasema, leo nimemwona nani? Ole wangu, nimemwona nani? Bwana. Anaanza kujuta na kusema ole wangu kwa sababu unakaa na watu wenye midomo michafu. Alijitambua kujitambua? Alijitambua. Nikazie mahali hapa. Fungua mdomo wako kidogo hivi. Mapepo mnaokaa kwenye kinywa, mnaosababisha wanaongea maneno ya ajabu, kama yule pana anaweza akakutukana tusi la ajabu, tusi la ajabu, na haijalishi ni nani anayemtukana. Nasema leo katika jina la Yesu Kristo, naondoa uchafu wote kwenye kinywa, hayo maneno mashtaka yaliyoko. Wengine anasema hapana, nimerithi kwa bibi yangu, bibi yangu alikuwa anaongea vibaya. Ni jamaa amekaa kwenye kinywa chako, amesababisha maisha yako kuwa ni magumu, lakini ukijitambua utapiga hatua. Kuanzia leo, ile roho ya matusi naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Ile roho inayomfanya ongee vibaya, nasema naiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Isaya alitubu akasema, ole wangu, maana nakaa na watu wenye midomo michafu. Inawezekana mama huyu aliyeko mahali hapa ana mdomo mchafu. Nasema hicho kinywa kinaenda kufutwa sasa. Natuma alama ya msalaba kwenye kinywa hiyo, shia hapo. Nasema nafuta, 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 1 2 3. Sante Yesu Kristo. Wewe toka hapo kichwani, mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Gusa hapa mama yangu, kichwa kinaumwa duara hivi, duara, duara. Kwa herini mliobaki, hata kama mko 2000, hata kama mko 200, na wapasua kichwa mara ya tatu. 1 2 3. Sante Yesu Kristo. Amen. Inua mikono yako juu, muda wangu unaisha. Inua mikono yangu juu, sema Yesu Kristo, bado niko mbele zako, naendelea kuomba rehema Yesu. Sema kuanzia sasa, kama ulimtetea Daudi, na mimi utanitetea, na mimi utanishindia. Vita si vyangu, vita ni vyako Yesu. Kuanzia sasa, haijalishi ni nani anayesimama mbele yangu, sema kuanzia sasa, kuanzia sasa hawatainuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 5:5-12, Biblia inasema hata wakina Paulo na Petro walipokuwa wakipita mahali popote pale, watu waliwapigia nini? Sema saluti. Sema waliwaogopa. Sema na mimi kuanzia sasa, kuanzia sasa, kila atakayeniona sema na akimbie kwa jina la Yesu Kristo. Sema waachie biashara yangu, waachie watoto wangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa hakuna mashtaka juu ya mtumishi wa Mungu tena. Sema hakuna. Sema mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwenye kitabu cha Hesabu 22 Biblia inasema Balaamu alipokwenda kuuliza kwa Bwana, Bwana akamwambia watu hao nao waona hao hawaruhusiwa kulaaniwa, hao tayari walishabarikiwa. Sema na mimi nimebarikiwa. Eringa, sema nimebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa anayerusha mishale kwangu, sema atapata hasara, atapata hasara kwa jina la Yesu Kristo. Sema na wasafiri na waende mbali, hawataweza kumshinda bosi wangu. Sema Yesu, siniache, mwaka huu ni wangu Yesu, wa kwenda kumiliki, sio kupoteza, kwa jina la Yesu Kristo. Gusa mwili wako, sema katika jina la Yesu Kristo, hata operation za kichawi hakuna. Sema hakuna. Hivi binti yangu ule uvimbe ulienda wapi? Ne? Eh?
Uliisha mtumishi.
Haya, kweli kula mema nchi. Haleluya. Haleluya. Wao wanaweka kwa gharama, mtu asafiri mpaka Pwani, mpaka Kigoma, mpaka wapi, Lakini sisi tunatamka jina la nani? Alafu tukilitamka tunacheza, tuchezi? Sema tunacheza. Hebu cheza kidogo kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Sasa ukitaka kujijua kama umecheza, nenda ingia kwenye YouTube, andika Gidion online, ikutokeza hapo unavyocheza. Haleluya. Haleluya. Sema kwa Yesu raha. Sema wataniweza tena. Watakuja kwa njia moja. Sema watakimbia kwa njia saba. Kwa njia saba. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema mikuki yao. Sema itawaishia. Sema ule upanga wa Daudi. Sema ninao. Wanaoinuka vibaya. Sema usiongee ikanasa kamera. Sema usiongee kamera ikanasa. Sema usiweke, ukiweka si unaua. Sema haleluya. Haleluya. Sema Yesu Kristo. Sema niko mahali hapa. Hata watoto wangu hakuna kuanguka kifafa shuleni. Sema hakuna. Hakuna. Simama wewe. Sogea binti yangu. Huyu mwingine huyu hapa. Simama. Wewe uko kwenye kisogo tu. Kwenye kisogo tu njoo hapa chap chap. Uliko kwenye kisogo kazi yako nini? Mwachieni kazi yako nini? Mwachieni kabisa kazi yako nini?
Upelelezi.
Upelelezi. Umefanikiwa nini? Naamuru mama yake Jumatatu aende shule. Mama yake yuko? Aende wapi? Aende shule. Haleluya. Hakuna kuanguka tena. Huyu aliyekuja ni mmoja tu mpelelezi. Hivi wale wakubwa wameenda wapi? Wameenda, ndio maana nikasema fanya. Haleluya.
Kama amesinyaa kama masaa 3 ndio akanyanyuka baba.
Ana hiyo mimi si haina shida. Tumeshamaliza.
Amina baba. Asante baba.
Haleluya. Yaani maana yake ni watu wamepiga wanted watoto wako hakuna kusoma. Sema kama Mungu aishivyo. Sema watasoma. Na kumi bora inamhusu mtoto wangu. Inamhusu kwa jina la Yesu Kristo. Ameshapona huyu hini. Ameshapona. Ni huyo tu namalizana naye. Wewe nikazie macho, ameshapona. Ni mpelelezi tu. Mpelelezi panda juu kwenye bega. Panda hapo haraka haraka tumalizane wawili. Ndio wewe? Una cheo gani? Wewe ni mdogo sana. Angalia huu panga. Ni mdogo sana. Kwa jina la Yesu Kristo, fungua mdomo toka na kuhurumia. Yuko yule binti yuko pale. Mfupi mfupi. Anaangalia nyuma. Haraka haraka muda wangu mama yangu. Huyo huyo. Hebu gusa hapa. Sema ewe takataka leka kifuani.
Ewe takataka leka kifuani.
Kwaherini.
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 Kwa
Yesu, asante. Asante Yesu. Nachukua jiwe kubwa kama lile la Daudi Yawe alompiga nalo Goliathi na biashara ikaisha, na mimi naenda kumalizana na hawa, na aliachilia mara ya tatu. Naachilia hilo jiwe, nimelikamata hilo hapo, na aliachilia mara ya tatu. Moja, kwa sababu jiwe lilipompiga Goliathi, historia ya Goliathi iliishia pale pale, na yawe inaishia hapo hapo, hamtamgusa tena. Hawa ni watumishi wa Mungu. Kwa herini moja mbele tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haya, yameishia hapo. Karibu kama kuna lolote, muda wangu.